Kalaamu Salaf, ilmun nafi' wa manhajun wadih. Kalaamu Salaf pamoja na wema.
Tayeb. Jazakallahu khair. Sheikh anauliza kwamba kuna baadhi ya watu ambao wakitaka kusoma ruqya katika chumba wana atoa dhana, anaweza anatoa dhana kwenye kona kule, anatoa dhana kwenye kona nyingine, anatoa dhana kwenye kona nyingine, anatoa dhana kwenye kona nyingine, si ndivyo? Kwamba hili linafaa. Kwanza asili katika swala zima la kutoa dhana inafahamika kwamba dhana inamkimbiza nani? Sheitani. Kwa hiyo ikiwa mtu atatoa adhana, atatoa ile akisema Allahu Akbar kwa lengo la kumkimbiza sheitani, inafaa kisheria. Sawa? Ama kidhibiti cha kwamba lazima atoe na kule na kule na kule, hiyo sina dalili nalo. Kwamba lazima atoe kule na kule na kule, hilo sina dalili nalo. Sawa? Ama kufaa kutoa adhana kwa lengo la kumkimbiza shetani inafaa kipindi unamsomea mtu ruqya. Wazi? Naam. Ama hizi aya ambazo tumezisoma hapa, mtu anazisoma mara ngapi ngapi? Anasoma mara ngapi ngapi? Kile ambacho kimeelezwa kwamba mtu asome mara tatu kama ilivyothibiti kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, basi atasoma mara ngapi? Mara tatu. Lakini pia haitozuiliwa kuzidisha kama haja itahitajia. Kama haja itahitajia, kwa sababu tumeeleza katika kanuni ya tiba kwamba dawa huwa inatumika kulingana na nini? Na athari ya maradhi ya mtu iliyompata. Kwa hiyo kama maradhi yatakuwa yameathiri sana, ina maana dawa inabidi itumike nyingi kwa muda mrefu. Tiba za kawaida hizi ziko hivyo, lakini pia tiba ya kisheria pia iko hivyo. Kwa sheria haijaweka mipaka katika mtu kujiombea dua kwa lengo la ruqya. Atasoma mara nyingi kwa kadri anavyoweza, kwa sababu kadiri unavyozidi kusoma ndivyo athari inapopatikana kubwa zaidi. Sawa? Aiywa. Na Allah Subhanahu wa ta'ala anasema wadhkurullaha kathiran la'allakum tuflihun, mtajeni Allah Subhanahu wa ta'ala kwa wingi ili mfaulu. Kwa hiyo katika njia za kufaulu ni kukithirisha kumtaja Allah Subhanahu wa ta'ala. Allah amesema wadhakirina Allah kathiran wadhakirat. Kwa hiyo jambo la kumtaja Allah kwa wingi ni jambo ambalo linapendeza mbele ya Allah Subhanahu wa ta'ala na lina athari kubwa sana kuliko kutaja kidogo. Athari yake inakuwa ni ndogo. Kama ni maradhi machache basi itaathiri kulingana na maradhi. Kama ni mengi basi fanya kwa wingi. Hakuna kusema kwamba labda mara 20 mara 70 kama wanavyofanya baadhi ya watu. Wanaweka mipaka ambayo mipaka sheria haijaweka mipaka, isipokuwa kwenye zile ambazo zimethibiti kwamba sema mara tatu au sema mara tatu. Umeona? Lakini sehemu ambazo hazijathibiti kusema mara tatu, basi unasema kwa kiwango ambacho unakihitajia, kwa kiwango ambacho yale maradhi yamefanyaje, yameathiri. Na kupitia tajruba, yani uzoefu wa wale ambao wanawasomea watu wenye mashaitani, wanaliona hilo jambo, si ndivyo? Anaweza akasomewa mtu na mashaitani akawa ametulia tu, akatulia kama vile hana mashaitani, si ndio? Lakini kadri linavyozidi ile jambo kusoma, yule mtu anaanza kuona athari yake. Asomewa mara ya kwanza, mara ya pili, mkavu kama vile hana kitu, lakini ukakithirisha, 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 unaona mtu anaanza kuhangaika sasa. Utasikia mtu anapiga kelele, si ndivyo inavyokuwa? Kwa hiyo hii ni dalili ya wazi kwamba utajo adhkari unavyokithirisha sana kuisoma ndivyo inavyokuathiri sana. Ima ujisomee wewe mwenyewe au ndio bora zaidi kujisomea mwenyewe. Kama mtu hawezi kujisomea sasa atasomewa, lakini ilikuwa ni bora zaidi kufanyaje? Kujisomea wewe mwenyewe kwa kile kiwango ambacho wewe unakiweza. Si lazima usome hizi zote ambazo tumezitaja hapa. Inakutosha wewe tu kusoma muawidhatain, ya qul a'udhu bil falaq na qul a'udhu bin nas. Kama ndizo unazojua soma hizo. Inakutosha wewe kusoma suratul Fatiha kama ndio unayojua soma hiyo. Inakutosha wewe kusoma Ayatul Kursi kama unayojua ndio hiyo, soma hiyo. Sawa? Kithirisha. Na hizi aya pia zinatofautiana katika athari. Zinatofautiana kulingana na maradhi gani yamekupata.
Kipindi mtu anaposomewa ruqya, masomo ya tofauti tofauti, kuna aya unaweza ukaisoma ukahisi huyu umeathirika nayo zaidi kuliko aya zingine, basi hiyo aya ikithirishe zaidi. Zinatofautiana kulingana na aina ya maradhi. Miongoni mwa mambo ambayo alikuwa akiyafanya, miongoni mwao ni Sheikh Islam Ibn Taymiyyah aishawahi kumsomea mtu ruqya, akasoma aya ile ambayo inasema kwamba law anzalna hadha alqur'ana ala jabalin la ra'aytahu khashi'an mutasaddian min khashyati llah. Alimsomea mtu aya hiyo basi. Kwa hiyo yeye kipindi anasoma ile aya anakuwa anavuta zile maana za ile aya. Law anzalna hadha alqur'ana ala jabalin, lau kama hii Qur'an tungeiteremsha juu ya mlima. Mlima unajulikana kama ni mgumu, bali wanachuoni wanasema kwamba jiwe ni gumu kuliko hata nini, kuliko hata chuma, si ndio? Aiwa, ana chuma kiingiza kwenye moto inafanyaje? Inayeyuka, unaweza ukaikunja namna hii, lakini jiwe bado linakuwa gumu vile vile, hata likitiwa kwenye nini, kwenye moto. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala anasemaje? Law anzalna hadha alqur'ana ala jabalin la ra'aytahu khashi'an mutasaddian min khashyati llah. Lau kama hii Qur'an tungeiteremsha juu ya milima, juu ya mlima, ungeuona huo mlima unaingiwa na hofu, tena unatikisika, unatetemeka kwa hofu. Khashi'an mutasaddian min khashyati llah, kutokana na kumwogopa nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa kana kwamba msomaji anaita zile maana, anasema hivi, kama mlima na ugumu wake, kama jiwe na ugumu wake linapata tabu kwa Qur'ani, itakuwaje huu mwili ambao ni nyama tupu? Kitakuwaje hichi kilichoingia humu ndani ambacho ni kidogo, ni dhaifu kuliko mlima, kina haki zaidi ya kupata tabu? Kulile shetani linafanyaje? Linakosa nafasi ya kuvumilia, au yale maradhi yanakosa nafasi ya kufanyaje? Ya kuvumilia kukaa kwa ule utaji wa Qur'ani uliosomwa. Tumeona vizuri? Kwa ina maana hii inafungamana na aina ya maradhi, aina ya aya, ile athari yake inafungamana na aina fulani ya maradhi, na aya pia zinatofautiana katika kutumika, lakini kwa ujumla kwamba Qur'ani yote ni nini? Yote ni nini? Shifa. Fattaqullaha mastata'tum, fattaqullaha mastata'tum. Naam.
Ahsanallahu ilaik.
Amin wa iyyak.
Nilikuwa nataka kuuliza namna ya kusomea mfano yale maji
Naam.
unasoma alafu unatemea au unaweka kwenye chombo kidogo alafu unayachanganya, au unaweka kwenye beseni au ndoo unainama unasoma.
Naam, jazakallahu khair. Wanavyoeleza ahlul ilm na kama zilivyokuja hadithi kwamba mtu akisomea maji anakuwa anafanya hivi. Maana ya kufanya hivi maana yake sawa, mtu anapokuwa anatamka maneno ya Allah, yale maneno yake, mate yake yanakuwa yameathirika na baraka za yale maneno, yale mate sawa, yameathirika na baraka za yale maneno anayoyatamka. Kwa hiyo ukipulizia kwenye maji, maana yake umeingiza baraka ya yale maneno ya Allah kwenye nini? Kwenye maji, na nguvu yake ambayo imebebwa na yale maneno umeingiza kwenye maji. Kwa hiyo inatosha kama mtu atafanya hivi, atasogeza glass kwenye mdomo wake akasoma, ule upepo ambao unaingia na matemate, maana zinaingia baraka za kisomo ambacho amefanyaje, amekisoma. Sawa. Kwa akishafanya hivyo, basi ndio tayari ile maji yashaathirika, itaenda kufanya kazi ile ambayo inafungamana na kilichobebwa katika zile maana na baraka ya kile alichokisoma yeye kwenye Qur'ani, ndio hayo maji yanaenda kufanya. Kwa hiyo anasoma kwenye dumu kubwa kwa kadiri ya uwezo wake, kwa kadiri ya uwezo wake. Maneno ya Sheikh Ibn Abdul Aziz ibn Baz rahimahullah amesema anaandaa maji ambayo yanaendana, yanatosha kuoga. Kwa unaweza kusoma pale. Ukiamua kusoma kwenye chombo afuka mimina, yote ni sawa, hakuna tatizo, maadamu ulichokiingiza ni kile ulichofanyaje, ulichokisomea kwenye yale maji. Sawa. Hiyo kwa hiyo wewe unaangalia msi wako.
Wallahu a'lam. Subhanakallahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka. Naam Sheikh, unasemaje?
Nilikuwa nauliza kuhusiana na kupuliza, kuna hadithi nyingine ambayo inakataza kupuliza maji kinywaji. Sasa ukimaliza kufanyaje?
Hadithi nyingine kataza kupuliza.
Kupuliza maji ni tiba, lakini pia kuna hadithi inakataza kupuliza.
Hadithi inakataza kupuliza ni kupuliza kwa pua, sawa? Yani mtu anapokunywa maji anaambiwa apulize, anywe mafundo mangapi? Tatu. Asipulize, yani hofu, yani pumzi isiingie mule kwa sababu ya maradhi ambayo yanatokana na hizi sehemu za manini za upumuliaji wake, isiingie kwenye maji. Kwa hiyo hii ni kwa lengo la kumkinga mtu na maradhi ambayo itasababishwa na kile kipumua kutoka kwenye nini, kwenye upumuaji wake. Hii ni mafunzo ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akifundisha watu tiba, yani hata kwenye kutumia maji pia amefundisha, kama alivyofundisha kufunika vyombo, sawa, kama mtu wafunike vyakula, ukitaka kulala wafunike vyombo vyao, wasiviache wazi. Ni kwa lengo la kuyahifadhi yale maji ili yasiingiwe na uchafu na wadudu, yasichezewe, yasifanyeje, ili yule mtu asifanyeje, asije akatumia kitu kikamdhuru kwa madhara ambayo yaliingia kipindi ambapo yeye afanyeje hajui. Lakini pia ni kwa lengo la kumkinga hata na matatizo ya wachawi na mashaitani ambao wanaweza kuja kuchezea kitu ambacho kiko wazi. Na akabainisha kwamba ukifunika hawezi yeye kufunua, yani jini au shetani hawezi kufunua kitu ulichokifunga. Au kama milango kisha ufunga, shetani hawezi kufungua. Sana Mtume akasema kama itashindikana kabisa, umekosa cha kufunika, basi angalau tuweka kitu juu, sawa, kuonesha kana kwamba umezuia pale yale maji yasiguswe. Kwa hiyo ile hadithi iliyokuja kuelezea mtu asipulize ni upulizaji wa nini? Wa pua. Na pua inajulikana kama kuna maradhi au hayapo, yanatokana na upumuaji, yapo au hayapo. Aiyo, mtu asipulize. Lakini pia inawezekana pia yale maji akapewa mtu mwingine akanywa, si ndivyo eh? Umekunywa umepulizia amo, yale maji yamepata athari ya maradhi, unampa mwingine anakunywa, inakuwa ni sababu ya yeye kuambukizwa. Sawa. Kwa tofauti ni hiyo. Kwa tulichokieleza huku katika upulizaji ni upulizaji wa mdomo wa athari ya kile kilichosomwa, zile baraka zake. Sawa. Na upulizaji mwingine wa kunywa maji ni upulizaji mwingine tofauti ambao unahusika na afya. Sasa pua zako inawezekana kuna maradhi, ukapulizia kwenye maji yako ya kunywa ukaingiza maradhi tumboni kwa sababu ya kuumwa. Tumeona vizuri? Na ndio maana hata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema kwamba mtu anaposhika udhu anasemaje? Wabaligh fi istinshaq, baligh, fanya mubalagha katika kusafisha pua hizi, kwa sababu humu kuna uchafu, kuna nini, unatoa haya maradhi, uchafu uchafu wa puani, mafua, nini nini. Akasema illa an takuna saiman, isipokuwa utakapokuwa ni nani, umefunga. Na hii kwa sababu unahofiwa kwamba mirija ya pua imeungana na mirija ya nini, ya kuingiza tumboni huko. Kwa hiyo inawezekana ikapenya ikaingia tumboni. Lakini kama si hivyo, unaambiwa ufanye mubalagha katika kusafisha nini, kusafisha pua. Sawa Sheikh, barakallahu fik. Sheikh, muda umeenda sana sasa, mimi siwezi kuwa na kiherehere cha kuruhusu watu waulize maswali hali ya kuwa wahusika wapo hapo. Kwa hiyo kama wao wataridhika tutauliza, kama hataridhika basi tutauliza mashekhe au maswali, wao wanajua zaidi kuliko mimi. Tayib. Kwa hiyo shekhe, nyinyi ndio wahusika, kama mnaruhusu au tutauliza swali. Shekhe yuko wapi? Ah, shekhe yuko pale. Sheikh Abu Raslan.
Naam.
Naam.
Au kuna mwingine ana maswali tofauti na huyu sasa. Ni tofauti na hadithi nyingine. Yaani niulize swali hiyo malizana naye.
Naam, Sheikh ameruhusu.
Sijui kama nimepata vizuri, ilikuwa imesema kwamba kuna uchawi mwingine unachimbiwa,
Naam.
unatafuta sehemu unakuchimbia. Sasa swali langu ni kwamba nikifanya tu hivyo, kama
Hujajua ule uchawi umechimbwa wapi, umefukiwa wapi, hujajua. Ndio.
Anasema unaweza ukafanya jitihada za kufanya za kuchimbua jitihada, sijui vipi.
Ndio. Tayib. Jazakallahu khair. Kama nimeelewa swali lako, kana kama una maswali mawili. Swali la kwanza ni kwamba hivi nikisoma ruqya peke yake bila ya kujua huu uchawi umechimbiwa wapi, hii peke yake itatosha kuwa tiba? Hilo ni swali la kwanza, si ndivyo? Jibu lake ni ndio, inatosha kuwa tiba. Swali la pili, ikiwa nitatumia njia gani kujua uchawi umechimbwa wapi? Hii si swali lako la pili. Nitatumia njia gani ya kujua kwamba uchawi umechimbwa wapi? Tumia njia ambayo ipo katika wepesi wako, ujue uchawi umechimbwa wapi. Na si lazima ufanye hivyo, kwa sababu tumesema kwamba ni miongoni mwa njia za kutegua uchawi, sio njia pekee, ni miongoni mwa nini? Mwa njia. Lakini njia nyingine ni kusoma nini? Unaweza kusoma ruqya ukatosheka na ruqya peke yake, au unaweza kutumia njia ya pili ambayo ni kufanyaje? Kuchimbua uchawi. Mtume yeye alifahamishwa kwa wahi uchawi ulipokuwa umefukiwa, si ndivyo eh? Sasa utafahamishwa kwa kitu gani? Ni vigumu, labda aje mtu akwambie kwamba bwana, niliona mtu fulani sisi amefanya anachimba kitu na nilisikia na kuzungumzia, basi zinakuja hisia. Kuna wengine waga wanawauliza mashaitani, wale watu waliopanda mashaitani, lakini haifai kumuuliza shetani, sababu shetani ni muongo, kwanza ni mfitinishaji. Sawa? Haifai mtu ukiwa unamsomea ruqya mtu usimuulize kwamba huyu kafanywa na nani, sijui uchawi wake umefungwa wapi, usimuulize shetani, sababu Allah Mtume amemsifu shetani akasema sadaqa wa huwa kadhub. Shetani ni muongo, lakini pia ni mfitinishaji. Anaweza akamtaja mke wako kama ndio kafanya hivyo. Sasa hata kama si kweli, sioni kama ashakuingizia mtihani. Shetani haulizwi, wewe msomee atoke aende zake, hana haki ya kukaa katika ule mwili. Unapozidi kumuuliza maswali, maana yake wewe unasaidiana na shetani katika kutibu nini? Si unarudi kule kule, si ndio maana yake? Hey, unasaidiana na shetani katika kutibu uchawi, mambo ambayo wanatumia waganga. Lakini wakati huo huo unazidi kumdhulumu huyu mtu ambaye shetani kakaa katika mwili wake bila haki. Ile maswali ya nini? Msomee ruki na tosha, huyu shetani afanyeje? Atatoka kwa idhini ya nani? Allah.